Ya, karibuni tena wafuatiliaji wa Technology, na leo tuende kuona mfano wa kuchora. Nitaenda kwenye faili na picha yangu hapa, nita place na picha zangu hapa nyingi nyingi kidogo, lakini nitaanza na hii pamoja na hii hapa, au nichague tu na hii, ziwe hizo tatu, ni place yule yule yule. Ni mfano tu, hizo picha unaweza ukazipata ukienda Google. Nimesearch hapa Google, nimesearch hapa na dhani ukisearch fire pit itakuletea kwa urahisi zaidi. Hizi zote unaweza ukachora. Mimi nimechagua tu simple ambayo naweza nikaanza nayo. Kama hii ni complex ambayo itanichukulia muda, lakini zote hizo unachora kwenye Adobe Illustrator very very easy. Sasa ya nianze kuchora diagram zangu. Nianze na hii, niweke kwanza hii kando, nianze na hii hapa kuichora. Vifaa rahisi vya kutumia kuchora, niweke pale ni lock. Vifaa rahisi vya kutumia kuchora ni pen tool pamoja na curvature tool. Kwa mfano naenda kwenye pen tool, naanza labda hapa tap, alafu niongeze stroke iwe mbili hapa, naivuta tap, hapa tap, alafu naenda pale nagusa ile pale juu vile. Sasa ili niondoe ya kule, na click pale, naileta pale moja kwa moja, click pale, finalize pale, unaona. Sasa tuna magnify hapo, au ngoja kwanza nichore na hizi nyingine, au niende na curvature tool pia uone ninavyoitumia. Curvature tool inapindisha yenyewe, kwa hiyo tuende nayo kwa step kidogo. Hii curvature tool haihitaji kasi, hasa mazingira kama mimi nabadilisha, naenda pen tool, hiyo natumia zote pen tool. Nimeshachora hiyo, toka hapo rudi pale, haya nachora ile pale hapo, shuka pale na drag, Unaona sasa hizi kuni za huku chini ni hizi sana kuzichora hizo. Tuone kwanza hizi za juu hizi. Hizi ongeze stroke. Kishaongeza stroke, punguze kidogo opacity. Kwa mfano alt na kuza hiyo kubwa. Baada ya kuikuza naenda kwenye kwa mfano hiyo anchor tool, apeleka kushoto hapo, hiyo hapo napeleka kulia, huyu namvuta hivi, namvuta pale. Haya, yule pale, yule ana shida. Haya, nikija kwenye yule pale pale, mvute pale, sogeze pale. Naona pia nikija kwenye yule pale, pia nimsogeze pale. Kwa hiyo inaweza nikaenda kwenye stroke kwanza, nichague zote hizo niweke 100, ambayo nikienda kwenye layer, ile layer nikimfanya asionekane, itakuwa imenijia hivyo. Kwa unaweza kuona tulichokitoa katika ile picha kinamfanana na ile picha yenyewe. Unaona hizi kuni za chini nazo unazichora pale vile hizi tu hapo.
Hiyo pen tool unaweza kufanya moja kwa moja, karudi pale, click pale, click pale, hapo pen tool, pen tool, tap, tap, ile pale. Pia kuna hii hapa tool ambayo ni smooth, unaweza ukaja hapo ukaweka smooth, japo sio ya kuitumia sana mara zote, kwa sababu inaweza ikabadilisha shape yako na ikaifanya iwe mbaya zaidi. Yaani tool nzuri, ila kuna mazingira mengine sio ya kuitumia. Haya, nimalize hapo, niende kwenye pen yangu, nirudi kwenye smooth. Haya, hiyo circle shape ellipse, punguza kidogo ukubwa. Huku natumia pen tool as usual. Kwa hiyo nakuwa nishamaliza kuchora, naweza hata nikazi group hizo hapo katika stroke, naweza nikazi group na hizi hapa stroke. Kwa hiyo finally kazi yangu inakuwa imeisha. Kiondoa ile, naona as if tulikuwa pamoja wakati tuna design ile ya kwake. So See, a bit nataka ikae smooth. Yeah, somewhere. Na hii sijui unaona smooth tu inachofanya. Smooth tu inazidi pendezesha kazi yangu hapa. Kwa nikaja naona that's the way. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunachora kwenye Adobe Illustrator, na unaweza ukachora kazi yoyote ile. Huu ni mfano tu, ni group zote niweke pembeni. Haya, tuje kwenye hii tu mfano ili ujue kwamba kweli hatukubahatisha. Na lock, enda kwenye pen tool, anza pale, fika pale, okay, kija pale, ngoja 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 zaidi. So before continue, halafu Z Z Z.
Hapa situmie muda mwingi sana kwa sababu kuna uwezekano kuja ku adjust kufanya kazi yako ionekane vizuri zaidi. Aha. Ni switch naenda curvature tool kwanza. Curvature tool inanifanyia maajabu. Nirudi kwenye pen tool. Hapa tuko na pen tool tunaendelea nayo. Kule nje ndo kulikuwa tough work. Hapo ni control Z.
Kwa hiyo kama una muda hapo unaweza ukaseti vizuri. Mimi muda wangu sasa hivi umeniishia na ratiba nyingine very important now. Kwa mimi naweza tu nikatumia hata smooth tool kijaribu kuweka weka mambo sawa, jaribu kuweka weka mambo sawa, jaribu kuweka mambo sawa. Kazi yangu inakuwa imeishia hapo. Kwa kama una muda basi adjust kwa mkono. Hizi picha unazipata Google, pata Google, jaribu kuweka hapo the stroke 0 layers, even if inaweza ikawa not 100% exactly, ila inafanana sana kile ambacho tulikuwa tuna kichora pale pale juu. Kwa hiyo that's the way ambavyo tunakuwa tunachora. So let's meet kipindi kijacho na tuone kitu ambacho tutajifunza.